Inawezekana kuwa Ruto ndiye ameambia Maraga step down hiyo position, simama kiti cha urais, simama kiti cha urais, because Ruto has sensed Matiang'i is strong. Ruto ashajua madynasty wote wana support Matiang'i. Ruto knows opposition yote will front Matiang'i. I swear God one hivi. Nawaambia hapa tukiwa na nyinyi hapa. Watu wengi hamjuangi hii maneno venye nawaelezea. Take this advantage you understand some of these things. Wote. Nimewaambia hii kitu na nitairudia na sitazuia kuambia ukweli. Unaona huyu mtu anaitwa Matiang'i. Unaona huyu mtu anaitwa Fred Matiang'i. Maneno yake imepangwa ikaisha. Msinione hapa eti ninakuja kupigia Matiang'i debe. Msikie hivyo. Na msifikirie nikiongea hapa naongea kutetea Mkisii. Na msifikirie nikizungumza hapa siasa eti inaendanga Matiang'i. Wale watu wamebeba Matiang'i, ndugu yangu, utakuja kugundua hii siasa saa zingine tunachapa hapo online ni vitu zingine mnaendelea kujisumbua tu bure. Siasa imepangwa imeisha. Uhuru akiona Matiang'i can make a president, huyo si mtoto. Uhuru aliangalia. Uhuru aliwaambia William Ruto mtaumia. Kwa William Ruto mta regret. Enyewe tuka regret. Uhuru amewaambia the right choice for this country is Fred Matiang'i. Bado mnafikiria ni mchezo. Tuligongwa, hatukutii Uhuru Kenyatta. This time round lazima tutamtii. Hiyo nawaambia ukweli, na mimi naongea na Wakenya wenye wako na akili. Siongeangi na magaragari zingine ovyo ovyo, naongea na Wakenya wenye wako na akili. Once bitten, twice shy. Uhuru warned the people. Akawaambia the choice of William Ruto is a disaster in this country. Many people did not buy what Uhuru Kenyatta said. Uhuru Kenyatta is fronting again to you a candidate who will take Kenya to another level. Bado you are joking. Bado mnaanza ku criticize. Kwanza mmeanza kudismiss tena Uhuru Kenyatta. Kenyans, what do you want? Simple. Uhuru alikuwa amekaa na William Ruto. Akawaambia huyo jamaa nimewaelezea watu wa nyumba. Nimewaambia huyo mtu si mzuri. Mtaumia, mtalia. Sisi hatukusikia. Mimi nikiwa mmoja wao, sikusikia. Niliona Uhuru ako biashara zake. Ukweli imekuja kudhihirika kuwa inji imelemea William Ruto. Uhuru ameangalia vizuri, ametazama Kalonzo, ametazama Riggy G, ametazama Martha Karua, ametazama kila mtu. Amesema the only person I can trust, the only person who can be trusted by Kenyans is Fred Okengo Matiang'i. Hizo mjadala tena ni ya nini? Kuzungumza tena ni ya nini? Target to support Maraga, mnanielewa? Yeye akitaja Maraga is the best, anajua Maraga is the one who can cripple all block Fred Matiang'i so that Ruto apate mwanya wa kushinda. So usimuone eti anasema Maraga is the best ukafikiria anampenda Maraga. Hapana, hiyo ni politics. Anasema Maraga so that a block Matiang'i, ama akuwe the stumbling block of Matiang'i, ama akae kizuizi kwa Matiang'i, ndio William Ruto apate penetration. So someone should not mislead you. Someone should not come here talking about Maraga. Sisi hiyo ndio vitu nafanyanga hapa education. So when someone speaks of Maraga na mwingine akiongea mambo ya William Ruto, those are two people in one camp. Those are two people supporting one person. When you talk of Maraga and equally you talk of William Ruto, that is a one person called William Ruto. So if someone comes here in this platform aseme Maraga is the best, Maraga ni better, Huyo ni mtu wa Ruto. Because he can't market William Ruto, anajua Ruto Wakenya wamemkataa. So he'll be talking about Maraga so that you can weaken your Matiang'i when Maraga is rising. So that wanajua Maraga hawezi enda mahali. Sasa mtaanza kumuona across the country. Na nataka kumwambia kijana wangu anaitwa Gaucho. Gaucho, unajua Gaucho anasema Enruche, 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 wewe ni supporter ya Matiang'i. Kama akina Gaucho washajua mimi ni mtu wa Matiang'i, na wewe unafaa ujulikane msimamo yako ya kisiasa. Hakuna haja ujifiche chini ya maji. Na nimemwambia Gaucho, guza watu wote lakini usiguze Matiang'i. That one I can tell you, and you can bank this wherever you want to bank it. Usiguze Matiang'i. Sisi hatufanyangi mchezo. Sisi hatunanga hiyo jokes unapeleka pale Mount Kenya. Sisi we are past that. So Matiang'i is a serious candidate and a candidate who is set, prepared to change this republic for all tribes in Kenya. For all tribes in Kenya. Na kama for the first time you need to show respect, show the respect to this man called Uhuru Kenyatta. Muonyeshe heshima Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Kenyatta alituambia vizuri kama Wakenya, tukapuuza mambo ya Uhuru Kenyatta. Sasa hivi tena Uhuru anataka kuambia ukweli eti unga mkono Fred Matiang'i. Mnaanza kuleta siasa hapa katikati. Tena mnataka kuingia kwa trap ya Kasongo. Akikuwa re-elected, tena mwanze kusema eti Uhuru Kenyatta hakuambia. Once bitten, twice shy. Sasa heshimu Uhuru. Uhuru akiwapatia mwongozo, shika huo mwongozo. Tunajuta leo hii sababu hatukusikia, including me. Hatukusikia. So safari hii wa Kenya, hii siasa tunaongeanga hapa kwa mitandao. Sasa mtaongea kwa mitandao mpaka lini? You have to decide. Ni Matiang'i versus Ruto. Narrow that contest to two. Narrow the contest. Hamtashinda mkiongea Ruto mmoja ndio tunaenda kucompete na yeye, alafu tuko na candidates wengi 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 wengi. Mseme we are going to win. Sisemi kuna kiongozi mbaya Kenya hii. Sisemi kuwa Maraga ni mbaya. Sisemi kuwa hata Morara Kebaso ni mbaya. Sisemi kuwa kiongozi mwingine ni mbaya. Lakini nimesema hawa ni watoto wetu wote. For now, because of the circumstance we have, inaitwa William Ruto, who is the public enemy. We must be in one basket to deal with William Ruto. And to deal with Ruto, we must combine the energy, the efforts. We move forward. Chenye najua ni kitu moja. Ninajua one thing. I know one thing. Haja kidogo niwaambie kidogo, sitaki kwenda sana. Kuna kitu nataka kuambia kuhusu Maraga. Maraga, Ruto alipatia Maraga kazi kwa ofisi yake. Unajua lazima tuambiane ukweli maneno. Mimi sitakangi kwenda chini ya maji. Mimi nataka niseme ukweli wangu hapa nikisonga mbele. Maraga alipewa kazi as one of the committee members actually ya kuspearhead police reforms. Police reforms. Maraga alipewa kazi na William Ruto baada ya kuserve kama Chief Justice of this republic, the CJ. Alitoka pale, you understand? Alitoka pale.